Unanizalisha mbele ya mtoto matu.
Na kuzalisha mbele ya mtoto, mtoto ndo nini? Huyo mtoto wa kwetu na hili jambo la familia yetu. Kwa hiyo mtoto akiwa hapa hamna chochote kinachoendelea.
Wewe ngoja mimi naenda kukupikia.
Mada kuu nataka ugali wangu.
Basi mamatu bana, yaisha mke wangu, twende.
Niache, sitaki. Na nakwambiaje, ndo umekula sasa hivi. Uli tena.
Kitanzi hiki ni kitanzi hiki ni kitanzi hiki ni
Wewe sogea tu, usiogope. Kaka. Kaka. Vipi?
Shwari vipi?
Safi za saizi ndugu yangu.
Shwari, niambie.
Safi kwema.
Kama kawaida. Vipi?
Ndugu yangu, mimi naomba kuuliza. Kuna tatizo lolote ambalo linaendelea na shemeji yangu?
Tatizo?
Mimi nauliza tu ndugu yangu.
Hamna chochote.
Sikia. Wewe ni rafiki sawa, lakini zaidi ya ndugu. Sio, umenielewa vizuri eh? Yaani mazingira ambayo nilimkuta shemeji yangu kikweli mpaka amenishtua. Kwa sababu mimi shemeji yangu sijamzoea akiwa katika mazingira kama yale. Ndio maana nikasema kwamba twende wote mpaka nyumbani nije nikuulize wewe nini kinachoendelea.
Ndela, mimi na wewe hatujawahi kufichana kitu cha aina yoyote.
Alifahamu.
Kama ningekuwa na changamoto yoyote baina ya mimi na wewe, nilishakueleza. Kuna shida?
Kiukweli hajaniambia chochote. Ila tu kutokana na mazingira ambayo nilimkuta nayo pale, alikuwa analia, yani akiwa mtu kajinamia na mtu analia. Nikamwambia hizo liko wapi? Hajaniambia. Basi ondoke nyumbani. Nikasema mimi siwezi kwenda peke yangu nyumbani, unipeleke wewe. Ndio maana unaona mpaka nikuja mpaka hapa, anaogopa kurudi nyumbani peke yake.
Sikiza Ndela, mimi kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, sina tatizo la aina yoyote na yeye, ila sababu yeye mwenyewe yupo, basi yeye ndo alitakiwa aseme kama kuna tofauti yoyote, lakini mimi sina tatizo naye, na kama lingekuwa tatizo mimi ningekuwa nimeshakwambia muda mrefu tu. Eti kuna tatizo lolote?
Kwa hiyo ndo kuniambia hakuna chochote kinachoendelea.
Sikiliza sasa Ndela, nikwambie kitu. Yaani hata kama nitazungumza muda masaa 2 hakuna jipya nitakalozungumza zaidi ya kukwambia tu sina tatizo naye. Ila cha kufanya kitu kimoja, sababu yeye yupo, mimi nipo, wewe nenda. Mimi nitajua jinsi gani nitalimaliza. Mimi naamini kama kuna tatizo atanifikishia na atanieleza. Na mimi nikikutana na wewe nitakwambia changamoto inayomsumbua.
Basi sawa ndugu yangu. Shemeji, ile mimi niwaache. Ingia tu ndani, fanya mambo yako. Kuwa na amani. Ndugu yangu.
Basi sawa, baadaye mimi nadhani nitatokea kijiweni hapa, tutakuja kupiga story fresh.
Basi sawa, haina shida. Shemeji, ngoja mimi niwaache, basi mimi naondoka. Haya, poa kaka.
Basi poa. Twende ndani. Twende ndani. Twende ndani.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi.
Twende.
Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi.
Twende ndani, una tatizo gani?
Hiki ni kitanzi, hiki ni
Nimepita pale ofisini kwako shoga yangu hata haupo.
Shoga yangu leo nimeamua kupumzika. Maana ukiendekeza hizo kazi hata usafi ufanye. Leo nimefanya usafi na nikasema leo napumzika, sifanyi biashara.
Shoga yangu mimi nina jambo langu.
Maana wewe ukitia maguu tu hapa una neno jipya, na mimi nautaka wewe huyo
Na mume wa mtu nimempenda, lakini sasa eka eka tupu.
mume wa mtu.
Ndio hivyo.
Kanikaa hapa. Sili. Sani, yani wewe acha tu.
Shoga yangu, mume wa mtu sumu.
Mume wa mtu sumu hiyo vipi? Tutatembea hata na maziwa.
Umejizatiti yani mtoto wa kike. Eh? Unajiamini. Haya, ila mimi tu cha kukushauri shoga yangu. Hapo hata sijafiki. Yaani cha kukushauri shoga yangu, bora utafute mwanaume peke yako.
Cha peke yako kaburi na mimi nagangana hapo hapo. Tutabanana huko huko.
Haya bwana. Mazali wewe mwenyewe umelizia. Miwala sitii neno. Kikubwa nipate shemeji. Si unanielewa? Na ndio maana sasa hivi unapendeza, eh? Unanawili mtoto wa kike. Ah, mambo ya shemeji hayo. Haya mwaya.
Basi poa bwana.
Ah, mimi nataka shemeji.
Ulikuwa unakimbia nini? Mimi nilikuwa nanunua kisu lengo nikakate kanga. Hii nilinunua kwa ajili yako. Sasa nikaona si vyema kukugia bila kuikata kwa sababu itakuwa haina faida yoyote. Ndio maana nilikuwa nanunua kisu. Na nilivyokuambia twende ndani, lengo ni na mazumuni ukanisaidia kuishika ili tuikate. Ah, sogea nikuvalishe.
Sio hivi, sio hivyo hivi.
Sasa mimi najua. Yoga. Sasa unafikiri nini kuzuru wewe? Mpaka unapamia pamia watu huko na sio mpaka unarudishwa huko. Unanitia aibu unajua.
Mimi sikujua kama kuna kanga.
Wewe nikishika silaha tu unakimbia. Acha mambo yako basi.
Sio hivi hivi, unageuza.
Mimi kila kitu sijui tu inakuwaje? Napendeza.
Asante.
Oh, oh. Jamani, sasa leo kwa kikao ambacho nacho na wewe, hebu choma ukutani kwanza. Vipi?
Eti umetoka
Natoka kwa mwanangu Juma pale.
kwa Juma unaenda kufanya nini?
Yule mjinga na mdai buku wiki mzima saa hizi hataki kunirudishia, nampigia simu anakata, nikipiga simu anakata. Nikasema leo namfungia safari, namtolea uvivu mjinga yule.
Jamani wewe naye. Hiyo buku si ungeniambia mimi ningekugea.
Usiseme hivyo.
Sasa jamani mimi nishinda kugea buku kweli mpenzi wangu. Alafu si unajua nimekumisi jamani.
Misi. Ah, na ndiyo maana leo unajua, asubuhi nilivyoamka nimekaa pale nashangaa makalio yanabana. Sasa makalio yanabana kwa sababu gani? Kumbe nilikuwa na mchenyego. Sasa kama ndio hivyo umenimisi, basi leo tutarumbua, si ndio? Kosa hizo unaelekea wapi?
Nimetoka sokoni naenda nyumbani.
Ndio nyumbani. Sasa kabla hujafika nyumbani kwako inabidi twende tukarumbue. Unapenda mimi makalio yanabana muda wote. Eh?
Ah, basi twende.
Twende. Ngoja nikukumbatie kwanza nilivyokumisi. Jamani.
Ndio hivyo basi twende basi.
Sasa kingine nikupe tu taarifa.
Huyo shoga yako si anaitwa nani yule Mwajuma, aache kunifuatilia. Anakuja pale anaambia mimi ananipenda, wakati mimi na mchumba wangu na ni wewe. Sawa?
Nitamwambia basi akome kutufuatilia.
Aache, mimi sizoeleki. Mwambie kabisa sizoeleki. Sawa?
Sawa baby.
Twende sasa tukaweka mambo.
Basi baadaye.
Sasa hii nyumba inauzwa, kumbuka. Hivyo kamwambie dalali inauzwa hii, sawa? Kwani bwana mambo tukaniuzi. Sasa nilikuwa nitaweka mambo sawa, naenda kuumbua hapa. My Lord.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Ah, Sharks vipi? Sharks vipi? Oya. Ah, msiala wewe.
Vipi mwanangu?
Hapo tunapoingia hapo ninavyoita usikia au?
Yaani mwanangu hapa niko busy hapa najipigia vihela vyangu. Hapa niko busy najipigia vihela vyangu babu. Umeona?
Hela kwenye simu mtu kakutumia au?
Anitumia hapa kwa ulimwengu wa mitandao, kwenye simu kuna hela kibao watu napiga humu. Humu kuna magemu. Unatia hela unapata hela. Wewe katika ulimwengu gani?
Ah, masiala wewe.
Masiala kati sio tuko katika ulimwengu mwingine kabisa mwanangu. Wewe ona. Ona. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Hiyo hapo.
Imezunguka.
Hiyo. Hiyo. Hiyo ngapi?
Ah, 400,000.
Ngapi hiyo?
Masiala.
Wewe unashangaa. Yeye ndio shughuli yangu babu. Huyo hiyo hapo. Mzigo unaingia wewe. Safi kabisa.
Kumbe ukiwa na simu kubwa unapata hela.
Ah, wewe katika ulimwengu wa giza babu, huu ulimwengu mwingine.
Ndio maana watu wanang'ania hii misimu mikubwa mikubwa hii, kumbe ina madili. Kwa si wenye visosadu tunachezaje sasa?
Eh? Mtoto unachezaje? Hamia katika ulimwengu huu sasa.
Sasa sikiliza basi. Mimi naenda kwa mamati kuchukua 2000 tunaweka humo.
Wapi?
Si humo kwenye simu yako?
Alafu.
Si unacheza? Ukishinda mimi nachukua hela.
Yaani simu yangu mimi hela uchukue wewe.
Hiyo mbaya sasa.
Sio mbaya babu, huu ulimwengu wa hela. Wewe vipi babu? Huu ulimwengu wa hela.
Sasa si unanipa simu.
Ona, ona. Ona mzigo unaingia, mzigo unaingia, mzigo unaingia huo, huo, huo.
Oya wewe. Ah. Shaksi. Nisikize sasa nikupange mwanangu. Kama hivyo ninavyokuambia. Mimi simu nitanunua.
Nunua sasa.
Simu nitanunua.
Nasema kitu nunua kati kitu hujanunua, nunua.
Napata hela bila kazi namna hiyo rafiki yangu. Yaani kwa mchezo huu siwezi nikakaa bila kazi namna hii kijiweni.
Vipi babu? Muona shughuli muona jambo linavyoenda hili?
Ngoja nikachukua 2000.
Kwa hiyo mjomba, unataka nini kwenye maisha yangu eh? Ufanye midevu kama ubwabwa wa uchu? Yaani mimi nataka kupita, unanizuia njia upande wa kulia na kushoto, unamaanisha nini? Hebu nisikilize, mimi nanukuu yale maneno uliyoyasema kwamba kila kilichofanyika katika kile chumba ni siri ya kwako wewe, ya kwangu mimi pamoja na mke wako, na mimi nimetekeleza vile vile, sijazungumza chochote mpaka muda huu. Au umesikia hiki kinywa changu kimeingia mtaani, oh, sijui nini na nini na nini, kwamba naongea kwamba oh, nimemchanyaga mke wake fulani, jamaa na midevu kama ubwabwa wa uchu. Sijaongea. Sasa unanizuia, unataka nini?
Sikiliza nikwambie kitu wewe. Yule mimi ni mke wangu wa ndoa kabisa. Nimetoa barua, nimetoa mahari na nimevunja goti kabisa kwenye kumuoa. Namaanisha yule halali yangu. Kuna tofauti ya mke na mwanamke. Yule mke wangu. Sio mimi nilishindwa kufanya maamuzi pale ile siku, nilikuwa naweza kufanya kitu chochote kwako.
Niliamua tu kutumia busara, sikutaka kupiga kelele, sikutaka kufanya vurugu. Ila na kuweza kwa lolote lile. Nimeamua tufanye siri baina ya mimi, wewe na yeye. Na nilikwambia kabisa ikivuja hiyo siri, hapo ndipo utakapogundua rangi yangu ya pili ni rangi gani. Nikusihi tu ishi kwenye makubaliano yale yale. Ukitaka kujua nitakufanya nini, vunja makubaliano yetu.
Yaani mimi katika maisha yangu mtu kunitishia amani kitaani sipendi. Oya babu, wewe jichanganye tu. Wewe fanya midevu kama ubwabwa wa uchu. Yaani mtu nimekuchapia alafu unanikolomea katika mitaa. Unijui wewe. Mimi ndo naitwa Doko aka Kipalaingwe, ngumbe la nyani. Kuna jina siku hizi silitaji, wanasema eti mimi natukana. Oya, oya wewe. Wenye vipara hatuchambi.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.